Habari ya muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Benki Kuu nchini Tanzania imesema uchumi wa nchi katika robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 2012-2013 umekuwa kwa asilimia 7.1 na kuifanya Tanzania kuwa ya pili katika Afrika Mashariki nyuma ya Rwanda ambayo uchumi wake umekuwa kwa asilimia 7.7. Gavana wa Benki Kuu Profesa Benno Ndulu amesema hayo jijini Dar es Salaam leo wakati akitoa mwelekeo wa uchumi na kuongeza kuwa mfumuko wa bei umeshuka kutoka asilimia 16.8 ya mwaka jana hadi kufikia asilimia 15.7 ya mwaka huu.
Kasi ya ongezeko la bei imeanza kuteremka. Nakumbuka tulifika kilele cha asilimia 19.8. Mwezi Julai tumefika asilimia 15.7. Kwa matarajio yetu kuteremka huko kutaendelea. Mwezi wa 8 walau tumeona kwa bei za vyakula vilikuwa nafuu ukifananisha na miezi iliyopita. Bei ya mafuta kwenye pampu za vituo vya mafuta pia sisi wote tunaiona na yenyewe pia imeteremka. Tutapata tarakimu muda sio mrefu.
Tuendelee na Kurasa. Katika kukabiliana na ongezeko la maambukizi ya virusi vya ukimwi, serikali ya Tanzania wataka wananchi kutambua umuhimu wa kutumia ipasavyo njia za kujikinga na ugonjwa huo. Akiongea jijini Dar es Salaam leo, naibu waziri wa afya na ustawi wa jamii Dr. Seif Rashid amesema kuwa njia pekee ya kuepukana kuenea kwa virusi vya ugonjwa huo ni kwa kufuata matumizi sahihi ya njia za kujikinga kama ambavyo imekuwa ikishauriwa na wataalamu.
Kilichokuwa kimejitokeza hivi sasa ni kwamba kondomu hizi ni muhimu kuwekwa katika different au katika maeneo, katika matabaka tofauti tofauti kutegemea na kundi la watu na uwezo wao na namna ambavyo wao wanapenda kutumia. Kwa hiyo wale wenye uwezo wa kutumia kondom za namna fulani, za aina fulani, zenye kiwango fulani kutegemea na uwezo wao, wanapata fursa hiyo. Kwa fursa za kuwepo kwa kondom katika namna mbalimbali ni moja katika kuwezesha uwepo wake na hivyo kusaidia kwa kiwango kikubwa kupunguza maambukizi ya HIV.
Tumeboresha dume ili iweze kuwafikia hawa Watanzania na vile vile Watanzania ambao labda zamani kwa sababu ya bei ya dume walikuwa naona hapana, kweli hii kinga inathamanika.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Migogoro baina ya waajiri na wafanyakazi inayoendelea hivi sasa nchini Tanzania inatokana na serikali pamoja na waajiri binafsi kukosa wataalamu wa fani ya uongozi kazi katika taasisi zao. Akizungumza na wanafunzi wanaosoma fani ya uongozi kazi katika chuo cha ustawi wa jamii, msaidizi wa mkuu wa wilaya ya Kinondoni Jafari Ahmed Kunambi amesema ili kukabiliana na changamoto za ajira, amewataka wanafunzi wengi kujitokeza kusoma fani hiyo.
Mabwana hawa au wanafunzi hawa wanasoma utatuzi wa migogoro sehemu za kazi, lakini pia wanasoma jinsi ya kujiajiri mara baada ya kutoka chuoni. Maana asilimia kubwa ya wanafunzi wengi karibia vyuo vyote nchini tuna tabia ya unapomaliza chuo unataka uajiriwe, lakini tutengeneze mazingira ya unapotoka chuoni kabla hujapata ajira, basi ujiajiri mwenyewe kwa kutumia elimu ile uliyoipata chuoni.
Kwa upande wao, wanafunzi wanaochukua fani ya uongozi kazi katika chuo hicho wamesema migogoro ya walimu, wafanyakazi wa reli na madaktari ingeepukika endapo kungekuwa na wataalamu wa kutosha wa fani hiyo.
Wito wangu kwa Watanzania, wito wangu kwa vijana na serikali kwa ujumla, wangejitahidi kuanzisha kozi hii katika vyuo mbalimbali vya serikali ili kuendelea kuzuia migogoro ya wafanyakazi ambayo inatokea Tanzania. Tukiangalia katika siku chache zilizopita kulikuwa na mgogoro wa walimu, na kabla mgogoro wa walimu kulikuwa na mgogoro wa madaktari, na kabla ya hapo pia kulikuwa na migogoro ya wafanyakazi wa reli.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Steven Mumbi, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.